Ikiwa bado hujajiunga kwenye chaneli yetu, tizama chini ya video hii, bonyeza kwenye neno subscribe kwa wenye kutumia simu za Kiingereza ama sabone kwa wenye kutumia simu za Kifaransa. Itafutika neno hilo na itakujia alama ya kengele. Hapo utakuwa umejiunga na Upanga wa Radi Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kwanza kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na Uislamu wote kwa jumla, Allahumma amin. Niende kwa ufupi, nianzie hapo kwa kuweza kumgaragaza huyo ambaye ametaka kuipekua vibaya maneno ya Uislamu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuweza kuishusha thamani ya mwanamke wa Kiislamu ambaye hapa namzungumzia Chaka wa Musa. Na nimeona klipi hii kaniweka ndani, kaweka jina langu katika klipi yake hiyo, ili kwamba atakapokuwa ameiposti nione kwamba ameonyesha kulingana na ufahamu wake kuwa hadithi ya Bwana Mtume ama Uislamu umeshusha thamani ya mwanamke kumfananisha na punda. Kwanza nataka nimsikie mwanzoni niweze kumgaragaza na ikiwezekana adabanguliwe huyu jamaa. Wacha tusikilize hoja lake analolitoa. Naam, tunaanzia hapa.
Naam, rafiki mpendwa, ninakuja kwako tena na haswa wewe dada yangu Muislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Ninazidi kuzungumzia swala zima la hadhi, thamani ya mwanamke katika dini ya Uislamu. Kama nilivyoelezea mbeleni, Mtume Muhammad amesema kwamba ameonyeshwa pepo na akaona wengi katika watu wa peponi ni maskini, watu wa mahitaji na kama hao watu hafifu. Lakini pia akaonyeshwa moto na akaona kwamba wengi wa watu wa motoni ni wanawake. Hii ni kwa sababu mwanamke ana upungufu wa dini, ana akili punguani, kwa maneno ya Mtume Muhammad mwenyewe.
Naam, tuanzie kwanza hapo alikuanzia mwenyewe ndugu yetu huyu Chaka wa Musa, ambaye labda pengine yeye ndo atakuwa na maneno ya punguani, naona sawa na akili zake jinsi zilivyo. Yaani anataka kuonyesha kwamba hadhi thamani ya mwanamke katika Uislamu kuwa ni jambo ambalo silo la kawaida. Alafu kabla ya kuzungumzia mwanamke anaanza kutuambia kuwa mwanzoni alionyesha vile Mtume alivyofunuliwa kwamba peponi walioko peponi watakuwa ni wale maskini na watu wenye mahitaji, yani watu wa chini madhalili, hao ndio wataingia peponi, na wa motoni watakuwa ni wengi ni wanawake. Lakini alivyokuwa anazungumzia hili jambo ni kama vile analizungumza kwa kibei fulani, kuonyesha kwamba Mtume kusema kwamba watakaokuwa wengi peponi ni maskini, yani kwa akili yake anaona kwamba haiwezekani maskini aende peponi, labda tajiri ndio anapasha kwenda peponi. Ni mjibu kwa andiko limoja hapa la Mathayo 19:24 ambalo Yesu anasema hivi: nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Huyu ndio Yesu. Kama ni kugumu tajiri kuingia peponi kwa mujibu wa Biblia, ni nani atakayekwenda? Na tunajua kwamba kinyume na tajiri ni nani? Ni maskini. Sasa Yesu anatuambia kuwa tajiri ni vigumu sana kuingia katika ufalme wa mbingu, ni bora nani ngamia anapenya kwenye tundu la sindano, lakini tajiri kuingia kwake mbinguni si rahisi. Maana yake hapo Yesu anatuonyesha kwamba hata kwa mujibu wa Biblia maskini watakuwa na wepesi kwenda wapi? Kwenda peponi. Angeuliza ndio sababu yake ni nini, ili tumpe kwenye sababu nuzulu ya maneno ya Bwana Mtume. Kwa nini Mtume kazungumzia matajiri shida kwao kuingia peponi si rahisi, lakini maskini ndio watakuwa wengi? Angeuliza tungemsaidia. Lakini vile vile amezungumzia kwamba motoni waonekana kwamba wanawake watakuwa motoni wengi. Yaani hapa kawa inaonyesha kwamba hadhi ya mwanamke katika Uislamu, ukiwa wewe ni mwanamke Muislamu, matarajio yako ni kwenda motoni kwa jinsi anavyokwenda kunukuu. Lakini haya amejidanganya, si ndo katika tafasiri aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani tukikumbuka mwanzoni Mungu alipoumba Adam na Hawa, hata historia ya Biblia, wakati Mungu amekuja kumtafuta Adam kwenye shamba la Edeni, alimuuliza Adamu uko wapi? Adamu akasema nimesikia sauti yako nikajificha. Mungu akamwambia, je, umekula matunda ya mti ambayo nimekuagiza usile? Adam akasema huyo mwanamke ulinipa ndiye ambaye amenidanganya.
Angalia tatizo kwenye mwanamke, anaanza chukuliwa hatua. Huyu mwanamke ulinipa ndiye amenidanganya mpaka nikala. Maana yake kwa mujibu wa Biblia mwanamke ni mdanganyifu. Na kama atakuwa ni mdanganyifu, ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 6:9, waongo wadanganyifu hawatenda katika ufalme wa mbingu, maana yake watakuwa motoni. Sasa kwenye hii aya ya Biblia Mungu kamlaumu mwanamke, akamwambia huyu mwanamke, hiki unachokifanya wewe, kuanzia leo wewe utaanza kuzaa kwa uchungu. Yaani Mungu alianza kumlani nyoka, akamlani, akampa nani adhabu mwanamke. Na alikuwa wa kwanza kupewa adhabu baina ya mwanaume na mwanamke ni mwanamke, ndio anza kuadhibiwa. Kisha mwishoni Mungu akamwambia mwanaume, na wewe utakula kwa jasho. Kwa nini Mungu alianza kumhukumu mwanamke, hakuanza kumhukumu mwanaume? Kwa sababu ilionekana kwamba huyu mwanamke ndiye ambaye kafanya jambo lisilokuwa la usawa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kule motoni watakuwa wengi, watakuwa ni wanani? Watakuwa ni wanawake. Na ukisoma katika kitabu cha Yeremia 31:22 nasema hivi: hata lini utaacha kutangatanga? Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Hii ni Biblia inarejesha tena lawama kwa mwanamke kwamba utaachaje kutangatanga wewe binti mwenye kuasi? Kwa nini hawajasema mwanaume mwenye kuasi mpaka binti tu mwenye kuasi? Ili kwamba utengeneze hoja kwamba eti Mtume kawalaumu wanawake kwamba wataenda motoni, na wakati huku kwenye Biblia lawama bado zingali kwa wanawake kwamba hao wanawake watazidi wanaenda wanatangatanga. Ndio maana ukaangalia mfumo wa Kristo wengi wa wake zao mabinti zao wanaishi mkutangatanga. Kwa nini? Kwa sababu wako na pigo. Kisha andiko linasema kwamba Mungu anawaombea jambo jipya, wataanza kuwalinda waume zao. Pengine labda huu Chaka wa Musa analindwa na mke wake, ndo anataka wanawake wa Kiislamu nao wao wanalinda waume zao. Ukiangalia tu misemo yake, anataka vile yeye mke wake anavyomlinda, mke wake anavyomchunga, anamgharamia, ndivyo wanawake wa Kiislamu wao. Hapana. Mtume amehofisha wanawake kuonyesha kwamba mtakuwa wengi motoni. Kwa sababu gani? Mwanamke asipokuwa makini, kwa sababu dhambi imeanza kutokana na mwanamke, na aslan mwanamke akiwa vibaya, jamii yote inaharibika. Ndio maana Mtume kawaambia kwamba wanawake mtakuwa wengi motoni. Maana yake wakiacha sheria ya dini watakuwa ni wengi motoni. Sasa kulikoni wewe uwape watu njia ya kuelekea, unaleta lawama? Maana ulitaka Mtume awaache wanawake wa Kiislamu wawe kama wanawake wa Kikristo, waje wanavaa mini skati makanisani, alafu pale mchungaji anaangalia vitu vyake hapo, kisha baadaye anapandisha chorus eti moto umewaka. Unawakaje moto wakati mwenyewe umeuwasha? Mchungaji umeshamweka mwanamke pale anavaa vibaya, mwanaume anakaa pale pembeni yake, Jacques na Jacqueline wanakaa pale, alafu huyu anamwangalia mwanamke anavyovaa kidogo, anamwambia eti ainuke, moto unawaka. Moto unawakaje? Huyu ndio umeuwasha. Na huu ni upungufu ambao tasema kwamba labda zile akili za punguani, Chaka ambaye anayelindwa na mwanamke sawa na Biblia yake inavyosema, anavyolindwa na mwanamke, ndio maana anaona tabu kwa Muislamu kuishi maisha hii tunayoyaishi. Wanawake wa Kiislamu wana sitara kubwa duniani, na Mwenyezi Mungu hajawalaumu kwa wao kujistiri, lakini Mwenyezi Mungu anawaelekeza kutoka kwenye madhambi waende katika njia ya haki. Wala tuendelee na pointi lake ambalo alikuwa analikusudia huyu bwana. Hii ilikuwa ni kwenye kiingilio chake, na nikaona nisipite bila kuweza kumzagamua huyu bwana mdogo Chaka wa Musa. Tunaendelea na maneno yake, maana hapa nataka niguse moja kwa moja pointi muhimu ambazo alikuwa anazizungumzia. Baada ya kiingilio chake alizungumzia kwamba mwanamke anafananishwa na punda na mbwa, na hapa nitaenda moja kwa moja kwenye maneno yake alikuwa anayazungumzia hapa, tusikilize hapa.
Juzuu ya kwanza ya Bukhari, tarjama ya Kiswahili, hadithi namba 511. Aisha alitajiwa kinachokata swala, akasema mbwa, punda na mwanamke hukatwa swala. Aisha akawaambia, mmetufananisha na mambwa, yani mmetufananisha na majibwa. Nilimwona Mtume akiswali, nami niko baina yake na baina ya kibla, nimelala kwa mkingano juu ya kitanda, nikawa nina dharura, nikaona karaha kumwelekea Mtume, basi nikaondoka kwa taratibu.
Hadithi nyingine ya 514 anasema Aisha alitajiwa kinachokata swala ni mbwa, punda na mwanamke kupita mbele, akasema mnatufananisha na punda na mbwa. Wallahi nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali nami niko juu ya kitanda, niko baina yake na baina ya kibla, nimelala kwa mkingano, nikawa nina dharura, nikaona karaha kukaa hapo na nisije nikamuudhi Mtume, na hapo nikaondoka taratibu kwa upande wa miguu yake. Sasa Aisha analalamika, bwana, vipi nyie wanaume mnatufananisha sisi wanawake wa Kiislamu na majibwa na punda, hali ya kwamba mimi nilikuwa pamoja na Mtume nikaondoka na hali ya yeye yuaswali. Bimana anajaribu kusema mbona swala ya Mtume haikukatwa. Lakini Aisha, sio sisi tunaofundisha hii aya, sio sisi wapokezi. Aisha mme.
Naam, nadhani pointi hili lake la pili tutakuwa tumelizingatia kwa sababu yeye anaonyesha kwamba eti kuwa Uislamu umemlinganisha mwanamke na punda au na mbwa, lakini amebezi sana kwenye punda ndo akabania sana. Mimi nadhani kwamba ndugu yetu huyu yeye ndo ana akili za punguani kabisa. Kwanza ingekuwa mimi ndio ningekuwa niko Mkristo kama yeye, nisingesoma hadithi kama hii. Unajua, kwani kabla mimi sijatoa maelezo na malengo ya hii hadithi, ni kuonyesheni kitu kingine anafanya cha ujinga asichokielewa yeye mwenyewe binafsi. Ndio maana nakwambia labda mimi fanaudhu billah, ningekuwa Mkristo kama yeye fanaudhu billah, nisingepita hayo mapito anayoyapita. Kwa nini? Ukifungua katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wake wa 5 inasema hivi: mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole na amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Wakristo wote duniani wanakubaliana na hili andiko kwamba Yesu alikuwa ni mwanapunda, mtoto wa punda. Ametuambia kwamba mwanamke thamani yake katika Uislamu ni sawa na punda, na tunaona Yesu katika Biblia ameitwa mwanapunda na Ezekieli na mtabiri kuja kwake kama vile mwanapunda, mtoto wa punda. Sasa tuchukue hii thamani ya mwanamke ambaye ameonyesha kwamba ni sawa na punda, maana hii thamani ya mwanamke wa Kiislamu ni sawa na thamani ya Yesu katika Biblia ambaye anaitwa mwanapunda. Ndio maana utaona kwamba akili zake mwenyewe ndio ambazo zinakuwa zinachenga. Na ukiangalia Wakristo wengi wanakubaliana na mimi kwamba Yesu alipewa majina ya minyama minyama, aliitwa Simba wa Yuda, akaitwa punda. Sasa kidogo tu ikosewa Yesu amwite nani, nyani wa pori, kwa sababu majina minyama ndio mnataka kumpa. Sasa hivi miaka zinazokuja mtamwita nyani wa pori, na Mungu awaongoze. Lakini nikusaidie kwamba Bibi Aisha ambapo walipozungumzia haya maneno kwamba je, mnatufananisha na hawa wanyama? Si kwamba Waislamu waliwaita wanawake kwamba ni punda au ni mbwa, hapana. Lakini kitengo hicho alichokuwa nakusudia ni nini? Kile kitendo cha mbwa mweusi kupita mbele yako, sala inakatika, na kitendo cha ngamia cha punda kupita mbele yako, swala inakatika, na kitendo cha mwanamke kupita mbele yako, swala inakatika. Hii mapito ya mbele hii ndio ilikuwa inafanana, sio ndio thamani ya mwanamke. Kwa nini? Nikusaidie kidogo kwa mwanamke. Kwanza hadithi ilipoanza mwanzoni, Bwana Mtume alikuja anasali, Bibi Aisha alikuwa mbele yake. Mtume hakuja akamwambia toka, nataka kusali ili usitengue sala yangu. Lakini kwa nini Mtume alikuja kusema kwamba mwanamke akipita mbele yako swali inakatika, na yeye alisali mwanamke yuko mbele yake? Ndio kitu ambacho Aisha alikuwa anauliza, mimi Mtume amesali niko mbele yake, kwa kuonyesha kwamba mke wa mtu hatengui swala ya mtu. Lakini ikiwa mwanamke atapita mbele ya mwanaume asiyekuwa wake, hiyo swala inaweza ikatenguka. Ndio maana hata kule kwenye Biblia inaonekana kwamba Adam alianza kushawishiwa na mwanamke, kwa sababu mwanamke ni chombo kidhaifu, anaweza akakuangusha chini. Wewe ulikuwa unaswali, mwanamke akapita mbele yako, akili zako zikaenda. Tusibaki na zile akili zenu, Jacques na Jacqueline wabaki sehemu moja, alafu mseme kwamba eti mna imani, eti Mungu anaona roho haoni mwili. Tuache zile akili za pumbuani. La pili, wewe mwenyewe umetoa kwenye hadithi kwamba mbwa mweusi Mtume amezungumzia kwamba ni shaitani, na kazi ya shaitani anaweza akakushawishi, ndio maana akapita mbele yako, swala yako inaweza ikatenguka, swala yako inaweza ikavunjika. Kwa hiyo usitake kuzamia kitu ambacho huna nacho elimu. Njoo kwa Uislamu tukufahamishe, tukufundishe, uelewe kwamba Aliposema hivi Mtume kakusudia kadha kadha, lakini ukaenda na hizo akili zako kwamba mwanamke amefananishwa na punda, maanake tutakwambia kuwa kumbe thamani ya mwanamke wa Kiislamu ni sawa na thamani ya Yesu punda kwenye Biblia. Sasa tunafika mpaka wapi? Mwisho wa siku ndio utakuwa unamdhalilisha Yesu, na naamini kila hoja utakayoitoa katika Qur'ani tutakupa majibu kwenye Biblia. Chochote utakachokisikia Mtume alikisema hakitokosa kauli yake kwenye Biblia, kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ambayo inakwenda na ilmu, ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga na ikaikadiria. Kwa hiyo haiko wewe ambaye unalindwa na mke wako ndio uje useme kwamba eti Uislamu umempa mwanamke thamani ya punda. Hapana, wacha kulindwa na mwanamke, wacha kumdharau Yesu kwamba Yesu thamani yake na mwanamke wa Kiislamu ni sawa, unamdharau Yesu. Barakallahu fikum kwa wale watazamaji wetu, na huyu jamaa tumwombee kwa Mungu amuongoze, ampe hidaya ili aache punguani zake aje katika Uislamu, tumpe elimu yenye manufaa. Barakallahu fikum. Ikiwa bado hujajiunga kwenye chaneli yetu, tizama chini ya video hii, bonyeza kwenye neno subscribe kwa wenye kutumia simu za Kiingereza ama sabone kwa wenye kutumia simu za Kifaransa. Itafutika neno hilo na itakujia alama ya kengele. Hapo utakuwa umejiunga na Upanga wa Radi Online TV.